Mtazamaji wa Mo7 TV, leo tupo ndani ya mji wa Zanzibar ambapo hapa nilipo nipo nje kabisa ya ofisi za mkuu wa mkoa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Ayoub. Tupo hapa leo kwa ajili ya kukuletea mawili matatu ambayo yamejiri katika maadhimisho ya kilele cha Mwenge. Mwenge unaadhimishwa ndani ya mji Mjini Magharibi ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli atakuwa mgeni rasmi wa kilele hicho. Lakini pia bila kumsahau makamu wake Mama Samia Suluhu naye pia atakuwepo siku hiyo. Lakini pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Kassim Majaliwa, naye pia atakuwepo, bila kumsahau mwenye mji wake, namzungumzia Rais wa Zanzibar Dr. Shein, naye siku hiyo atakuwepo. Lakini hapa nje ya ofisi ya mkuu wa mkoa, soon ninaingia ndani ya ofisi za mkuu wa mkoa kusikiliza nini anacho cha kuambia wananchi wake wa mkoa wa hapa Mjini Magharibi. Ana kipi cha kuambia? Twenzetu tukapate kufahamu.
Tayari wote? Ndugu wananchi na wanahabari, habari za jioni. Ndugu wananchi, itakumbukwa kuwa siku ya tarehe 14 mwezi wa 10 ya kila mwaka kunakuwa na maadhimisho ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa. Leo ni tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2017, tukiwa tumebakisha siku tatu kufikia siku ya tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2017, siku ambayo ni mahsusi kwa upande wa mkoa wa Mjini Magharibi Zanzibar kuadhimisha siku ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa. Ikumbukwe pia kuwa siku ya tarehe 2 Aprili 2017 Mwenge wa Uhuru wa Tanzania ulizinduliwa mbio zake katika mkoa wa Katavi, mahali ambapo wote tunajua kwamba ni mkoa mpya, lakini ni mkoa ambao kwa kweli umeweza kuzindua mbio za Mwenge wa Uhuru. Vile vile siku hii ya kilele kila mkoa unapewa heshima ya kuomba na kupatiwa fursa hiyo kila mwaka. Hivyo mwaka 2016 tarehe kama ya kesho kutwa 14 mwezi wa 10 tulitangaziwa rasmi katika mkoa wa Simiyu kuwa mkoa wa Mjini Magharibi utakuwa mwenyeji wa kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2017. Sisi wana Mjini Magharibi tumepokea heshima hiyo kwa mikono miwili na tunazishukuru serikali zetu mbili, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuona kuwa tunao uwezo wa kutekeleza jukumu hilo na vile vile kuona kwamba tuna uwezo wa kufanikisha jambo hilo la kitaifa. Tunazishukuru sana serikali zetu. Nichukue nafasi hii kuwakumbusha wananchi na wanahabari kuwa kesho kutwa siku ya tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2017 ndiyo siku ambayo tutaadhimisha Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa upande wa Zanzibar, mkoa wa Mjini Magharibi. Tukio hili kwa upande wa Zanzibar ni la kwanza tokea Mwenge huu wa Uhuru uasisiwe rasmi mwaka 1961 na kukimbizwa kwa upande wa Tanganyika, na baadaye kuanzia mwaka 1964 baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar pamoja na muungano wa tarehe 26 Aprili, mwenge huu umeanza rasmi kukimbizwa upande wa Zanzibar. Lakini kwa kipindi chote hicho Zanzibar tuliendelea kupata fursa na heshima ya kuwa wenyeji wa uzinduzi. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kufanya kilele ndani ya mkoa wetu huu. Katika kilele hiki kwa kawaida kuna mambo makuu matatu ambayo yanatokea. Jambo la kwanza linakuwa ni wiki ya vijana. Jambo la pili ni kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tokea kilipotokea mwaka 1999. Na jambo la tatu ambalo ndio msingi wa shughuli yenyewe ni kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa. Hivyo kwa mwaka huu ambao 2017 ambapo mkoa wa Mjini Magharibi ni mwenyeji, shughuli hizo zitaanza kwa kufanya misa maalum katika kanisa la Roman Catholic lililoko Shangani Posta hapa mjini Zanzibar.
Mgeni rasmi wa shughuli hii ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli atahudhuria katika misa hiyo na baadaye atashiriki katika wiki ya vijana kwa kushiriki kuona mabanda ya maonyesho ambayo yameanza tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2017, maonyesho ambayo yalizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, na yeye kuona kwake siku ya tarehe 14 kutaashiria kuadhimisha maonyesho hayo hapa Zanzibar, na hatimaye ataingia katika viwanja vya Amani ambapo ndio kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kitafanyika. Hivyo niwakaribishe wananchi wote wa Zanzibar, wa mkoa Mjini Magharibi na wa Tanzania kwa ujumla kushirikiana na wana Mjini Magharibi katika siku ya tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2017 ili kuadhimisha kilele cha mbio za mwenge wetu wa uhuru wa kitaifa mwaka 2017. Langu Ayubu Mohamed Mahmud, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Zanzibar. Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote kushiriki katika kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru pale katika viwanja vya Amani Stadium mjini Zanzibar. Katika shughuli hiyo ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kutakuwa na matukio mbalimbali yakiwemo halaiki ya watoto au vijana wadogo, lakini vile vile kutakuwa na burudani za wasanii mbalimbali akiwemo msanii wetu maarufu hapa nchini Tanzania ndugu Diamond Platnumz. Hivyo nichukue nafasi hii kuwaalika Watanzania na Wazanzibari wote kushiriki katika hafla hiyo muhimu siku ya tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2017. Na niwaombe sana wananchi wafike pale wakati wa mapema sana kuanzia saa 12 za asubuhi, kwa sababu uwanja wetu hautoshi sana, sio mkubwa sana. Hivyo watakaofika mwanzo ndio watakaopata fursa ya kuingia kiwanjani kwa wakati. Atakayechelewa anaweza kukosa fursa hiyo. Niwaombe sana wawahi kwa wakati kabla ya viwanja kuweza kujaa itakapofika saa 1 za asubuhi.
Mara nyingi miradi huwaga ikikaguliwa na Mwenge wa Uhuru, mingine inakuwa iko kwenye kujengwa, inategemewa kumaliziwa, na mingine inakuwa imemaliziwa. Lakini ile ambayo inakuwa kwenye kujengwa, mara nyingi tunaonaga mwenge ukishapita na ile miradi inakuwa imeishia pale pale. Katika mkoa wa Mjini Magharibi kuna kitu gani ambacho tunakitegemea kwa hiyo mwenge ukishapita na hiyo miradi itakuwa imepita?
Asante sana ndugu mtangazaji. Niseme tu kwamba kwa upande wa mkoa wa Mjini Magharibi tuna miradi karibu 11 ambayo imepitiwa na Mwenge wa Uhuru. Lakini kati ya hiyo 11, miradi 10 yote takriban miradi ya kuzinduliwa, sio ya kuwekewa mawe ya msingi ama kutembelewa. Mradi mmoja tu ndio unatembelewa kwa sababu uko katika hatua za mwisho karibuni za kumalizia. Ni mradi wa ujenzi wa kiwanda cha viatu. Huo mradi kwa sasa una miezi mitatu tokea umeanza kujengwa, na tunataraji kutakuwa na miezi miwili tu mbele utakuwa umekamilika. Lakini pia swali hili kwa sasa, kwa utaratibu wa sasa wa ukimbizaji wa mbio za Mwenge wa Uhuru, haikubaliwi au hairuhusiwi kwamba mradi unaotembelewa mwaka huu mwenge upite mwakani uwe haujakamilika, unless mradi huo uwe kwa maumbile ya mradi wenyewe ujenzi wake unahitaji muda zaidi. Kwa hiyo hili la vigezo vya miradi kwa madhumuni ya kumaliza au vigezo kwa madhumuni ya ubora ni jambo ambalo limepewa kipaumbele sana katika mbio za Mwenge wa Uhuru.
Mheshimiwa Rais, kwa kuongezea hapo kwenye miradi, kama kutakuwa na takwimu zozote kama miradi imegharimu kiasi gani?
Nadhani tayari umeshasikia mawili matatu kutoka kwake juu ya kilele cha maadhimisho ya Mwenge, ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, akifuatiwa na makamu wake wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikimzungumzia Mama Samia Suluhu, lakini pia Rais wa mji mtukufu kabisa, mji wa Zanzibar, namzungumzia Dr. Shein, naye atakuwepo siku hiyo. Lakini bila kusahau katika upande wa utumbuizaji tutakuwa naye msanii wa Bongo Flava, msanii wa kizazi kipya, namzungumzia Diamond Platnumz na crew yake nzima atakuwepo siku hiyo. Nikusihi tu mtazamaji wa Mo7 News, usikae mbali na channel yako. Kama bado hujasubscribe, bonyeza kile kitufe chekundu hapo chini afu subscribe. Alafu pia vile vile usisahau kutembelea www.mo7news.co.tz kwa habari nyingi zaidi.
Naitwa Abubakar Habib Nyaulingo.